Kitu and then kikaja kikaonekana ndivyo sivyo, and that's why movie zangu waga ni the best in the market. Na sitegemei kwamba karma iko na iko kwenye process na itaoneshwa na watu wakae mkao wa kula, kwa sababu nadhani itakuwa ni series ambayo ni nzuri kuliko series zote Tanzania. Yeah.
Okay, Wema, bila shaka afya ndo kila kitu.
Sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama huyo unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sijui unanielewa. Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day Wema ni binadamu. Ana moyo, ana damu inazunguka, naumia. You know, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile.
Yeah.
So yeah.
Hivi cha mwisho labda ni mazoezi ndo alikupunguza au ni nini ambacho ulitumia mpaka ukapungua?
Ni vitu vingi sana dada yangu, nilikuwa niko desperate maana nilikuwa naona hata inaniathiri kwenye career yangu. Nilikuwa nikifanya hata movie nguo ambazo nilikuwa niko comfortable nazo ni madera tu. Sasa hata Nollywood hapo ningefika. Kwa hiyo ilikuwa tu mimi determination yangu, nimekunywa madawa, nimefanya nini, everything. Nimejistarve, nimefanya diet ya kama mwaka na miezi kadhaa.
Je, unatamani kuendelea kupungua au wewe unaona mwili huo unatosha?
Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitokuwa nimeharibika sana.
Okay.
Unaona mambo yenu, mmesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa.
Mtaje sasa shemeji yako.
Shemeji yenu siwezi kumtaja. Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo. Na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua. Lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo suala la ushemeji, tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na the future husband pia. Kwa upande wako wewe, anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts.
Yes.
Yani chochote kinaweza kikatokea in any time. Tena kwa dunia yetu ya sasa hivi, anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kuanza kumtangaza huyu, haya vimetokea vya kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short. Lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ushawahi kuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Sisi binadamu hatujuagi what the future holds.
Wema, speaking of shemeji, naomba niulize jambo. Una ukaribu gani na Danzak? Yaani uhusiano gani uliopo baina yako na Danzak?
Na Danzak ni rafiki yangu sana.
Anti
Na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa Wema. And tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza. Akaniambia nimefurahi because I'm a fan. Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana. Ni mcheshi. Huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie.
ila
Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena. Ndio ikawa whatever.
okay. Hauoni ya kwamba labda anavyoposti baby sweetheart na wewe pia unafanya?
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu.
Mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby. What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else. Au mpenzi wangu, lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha we.
Okay, jamani.